Ili usipitwe na makala zetu, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Unaposababisha kifo cha mtu mmoja kwa uzembe wa matumizi mabaya ya barabara, unakuwa umeitia hasara kubwa sana familia ya mtu huyo. Je, vipi pale ambapo umesababisha vifo vya abiria wa idadi kubwa waliochagua kusafiria basi lako kwa kosa tu la kutofuata sheria barabarani ama kutozifahamu vizuri alama za barabarani? Mara zote huwa sipendi jibu lako, maana kama jibu ni lako basi huna budi kujijibu mwenyewe, ila mimi sitokusahihishia jibu hilo, bali akili yako ichanganue na ubadilike. Tuna umuhimu mkubwa sana wa kujifunza, kuzifuata pia kuziheshimu alama za barabarani ili tuweze kuishi kama malengo ya Mwenyezi Mungu. Hii ni sehemu ya 4 ya makala ya Zitambue Alama za Barabarani. Katika sehemu hii ya 4 tutaweza kuangazia juu ya alama zinazotoa onyo au tahadhari pamoja na kujifunza sheria ya usalama barabarani RTA namba 30 ya mwaka wa 1973. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja ili usipitwe na makala zetu. Zifuatazo sasa ni alama za onyo au tahadhari. Uonapo alama hii pindi utumiapo barabara, basi jua inamaanisha kwamba mbele barabara imepinda kushoto. Alama hii inamaanisha mbele barabara imepinda kulia. Mbele kuna kona mbili za hatari, ya kwanza kuelekea kushoto. Mbele kuna kona mbili za hatari, ya kwanza kuelekea kulia. Mbele kuna mwinuko mkali. Mbele kuna mtelemko mkali. Mbele kuna daraja jembamba. Alama hii inamaanisha kwamba mbele barabara ni nyembamba. Mbele barabara ni nyembamba kwa upande wa kushoto. Mbele barabara ni nyembamba kulia. Mbele barabara ina matuta. Mbele kuna wafanyakazi barabarani. Mbele magari ya mizigo yanakatisha. Mbele barabara haikushindiliwa vizuri. Mbele kuna maporomoko ya mawe kushoto. Mbele kuna maporomoko ya mawe kulia. Mbele barabara inateleza. Mbele barabara imeinamia kushoto. Mbele kuna daraja linalofunguka na kufunga. Mbele kuna ukingo wa mto au bahari. Mbele barabara inapita kwenye mkondo wa maji. Mbele barabara inapita kwenye handaki. Mbele kuna makutano ya barabara. Mbele kushoto kuna barabara inayoingia barabara kuu. Mbele kuna mzunguruko, yaani roundabout. Mbele barabara ndogo inakatisha barabara kuu. Mbele barabara ndogo inakatisha barabara kuu kimshazari. Mbele kuna taa za kuongoza magari. Mbele kuna kivuko cha watembea kwa miguu. Mbele kuna waenda kwa miguu kando kando mwa barabara. Mbele kuna kivuko cha watoto na wanafunzi. Mbele kuna kivuko cha waendesha baskeli. Mbele kuna kivuko cha wanyama na mifugo. Mbele kuna kivuko cha wapanda farasi. Mbele kuna hifadhi ya wanyamapori. Barabara ni ya kuchangia kwa magari yanayokwenda na yanayojongea. Mbele kuna kiwanja cha ndege. Mbele kuna upepo mkali unaokatisha barabara. Mbele kuna hatari isiyojulikana. Mbele kuna lango linalofunguka na kufungwa au kizuizi. Mbele kuna kivuko cha reli. Mita 300 kutoka kivuko cha reli. Mita 200 kutoka kivuko cha reli. Mita 100 kutoka kivuko cha reli. Mbele reli moja inakatisha barabara. Mbele reli mbili zinakatisha barabara. Mpenzi mfuatiliaji wa makala hii, hizo ni alama zinazotoa onyo au tahadhari. Ifuatayo sasa ni sheria ya usalama barabarani RTA namba 30 ya mwaka wa 1973.
Sheria ya usalama barabarani RTA namba 30 ya mwaka wa 1973 inasema dereva yeyote anaendesha chombo cha moto, gari, pikipiki ama tingatinga katika barabara za Jamhuri anahesabiwa kuwa anayo leseni halali ya kuendesha chombo husika na kwamba atakuwa ameipata leseni hiyo kufuata taratibu zote zilizowekwa chini ya sheria mama ya usalama barabarani namba 30 ya mwaka 1973 pamoja na marekebisho yake yote. Chini ya maelezo ya sheria hiyo, mwombaji wa leseni ya kuendesha chombo chochote cha moto ni lazima kwanza apate mafunzo ya udereva kwenye shule ama chuo kilichosajiliwa na chenye walimu waliosajiliwa na mamlaka husika. Baada ya mafunzo, mwombaji atapaswa kuthibitishwa kwa hati maalum kwamba ana afya nzuri, macho yanayoona vizuri, hana ulemavu unaoweza kuathiri uendeshaji wa chombo cha moto barabarani na kwamba ana akili timamu na umri wake unaruhusu kupata leseni ya daraja husika. Akishatimiza masharti hayo, ndipo atatakiwa kutahiniwa na kukabidhiwa hati ya kufuzu, yaani Certificate of Competence, kabla ya kupatiwa leseni yenyewe. Kutokana na ukweli huo wa kisheria, dereva yoyote mwenye leseni halali huhesabiwa kwamba ameapishwa na kwamba endapo atafanya kosa lolote lile barabarani atashtakiwa kwa mujibu wa sheria namba 30 ya mwaka wa 1973 na marekebisho yake yote. Ikumbukwe kwamba hata madereva wasio na leseni na wale wenye leseni za bandia, wote hao watashtakiwa na kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo. Kwa nini dereva ajifunze sheria? Kwa kuwa leseni ya kuendesha gari hutolewa kwa mujibu wa sheria, dereva mhusika anapaswa afundishwe sheria ili moja, azijue na akishazijua aziheshimu kwa manufaa ya watumia barabara wote. Mbili, aweze kujiamini anapojibu hoja za polisi barabarani ama mahakamani pindi apatapo kesi. Na tatu, aweze kuchangia kikamilifu upungufu kama sio uzuiaji kabisa wa ajali barabarani. Jina langu naitwa Mustafa J. Kiroboto. Ungana nami katika peji yangu ya Instagram, natumia jina la Musti J. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Hii ni Shujaa wa Afrika.